Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote wakuu naoambatana na serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM, wazee wangu Mzee Mwinyi, Mama Maria Nyerere, naambatana na rika na kundi lika hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, salamu zangu kwenye mkutano mkuu zina ujumbe usemao Watanzania tuamke na tuzinduke, tuende na mwanga wa mawazo ya fikra za ukombozi, za maono aminifu ya uzalendo na ya kauli na vitendo vya maslahi ya utaifa kwa nchi yetu, za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Vile vile ujumbe wangu unapambanua kuhusu uhuru wa haki za kila mwanachama wa chama chochote wa kuhamia mahali popote kama ilivyo ruksa kwa raia yeyote kwenda kuishi mahali popote. Naomba kusema ya kwamba hakuna mwanachama wa chama chochote amebinafsishwa na kuwa mtwana wa kulazimishwa kuishi eneo ambalo anaona ya kwamba hapati msako wa kumrizia na kumpa furaha zake. Kwa hiyo wale wote ambao wanahama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, mimi mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania nasema wanatimiza haki zao na wanatimiza uhuru wao. Kwa hiyo wasiitwe ni wasaliti na chama chochote, kwa sababu taa ya koroboi haiwezi kumulikia taa ya umeme. Vile vile nasaha zangu ni za kwamba ukiwa ndani ya nyumba unajua uchafu uliopo, na ukiwa na nyumba ambayo paa lake limetoboka, dawa yake ni kung'oa mabati ambayo yanasababisha kuvuja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa CCM na Rais wa Tanzania, na kupongeza kwa juhudi zako zote kwa niaba ya vyama vyote vilivyoshiriki hapa kwa kazi yako nzuri ya bandua mabati yenye uchovu na yenye vitobo ili nyumba yetu iwe salama. Hongera sana. Vile vile napenda kusema ya kwamba kama hujafungua gamba la kitabu huwezi kujua yaliyomo. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Magufuli, naomba kupongeza ya kwamba Watanzania wamefungua kitabu chako cha awamu ya 5, wametambua uzalendo wako na imani yako ya uaminifu na utiifu kwa maslahi ya taifa. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Ujumbe wangu na kauli ya mwisho isemayo, duniani kote wapenda ukweli huchukiwa sana na watu wanaopenda uongo. Duniani kote wanaopenda ukweli huchukiwa sana na watu wanaopenda uongo, ambao husanifu ukweli bandia wa kupotosha maslahi ya jamii, maslahi ya uchumi na maslahi ya taifa. Kwa hiyo CCM, Mheshimiwa Kinana anasema CCM asanteni sana kwa kutuletea Mheshimiwa Dr. Magufuli kuwa mwenye katika kugombea kiti cha urais na sasa kuwa rais wetu ambaye yupo kwa maslahi ya taifa pamoja na jamii. Nasaha zangu za kisiasa kwa wanasiasa wenzangu, na waomba tuwe wazalendo wa kushiriki katika sherehe za kumbukumbu zote. Ikiwa Mkristo unashiriki siku ya kuzaliwa Yesu, ikiwa Muislamu unashiriki siku ya Maulid ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini mwanasiasa ususie sherehe za mapinduzi ya Zanzibar? Kwa nini ususie sherehe za uhuru wa Tanzania? Nimeona hili niliseme hapa kuwakumbusha maana ya uzalendo wetu. Kwa hiyo naomba vyama vyote tuendelee kushiriki katika masuala yetu ya umoja wa kitaifa. Vile vile naomba kutoa wito kwa vyama vyote viwe vinashiriki katika chaguzi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nipongeze vyama visivyopata ruzuku kwa sababu ndio ambavyo viko mstari wa mbele kutetea masuala ya uzalendo na ya imani za utaifa. Hongereni sana vyama ambavyo hampati ruzuku. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa CCM Dr. Magufuli, Na kuomba sana sana, na kuomba utuombee kwa Rais wa Tanzania anayeitwa Dr. John Pombe Magufuli, atutazame tupate ruzuku vyama visivyopata ruzuku, ili tuwe sawia na wale mnaowapa ruzuku lakini hawapendi kushiriki katika masuala ya uzalendo na utaifa. Ninaomba. Mheshimiwa, nimeomba hayo kwa sababu ukiangalia na ukitafakari uzalendo, uaminifu na utiifu wa vyama visivyopata ruzuku ni mkubwa sana. Hivi sasa viko huko, lakini vinapigwa vita na vyama vinavyopata ruzuku. Ninaomba vyama vyote mnavyopata ruzuku, tumieni pesa zenu kwa maslahi ya jamii, maslahi ya kukuza na kukweza mawazo ya kujenga uchumi wa taifa na kujenga uhuru wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la Simba haliwezi kuongozwa na kondoo. Lakini wahenga husema ya kwamba huwezi ukawa shehe bila kupitia madrasa na huwezi ukawa askofu bila kupitia madrasa. Taifa hili na serikali hii imezindua.
Mheshimiwa Shibuda, malizia, dakika zako zimeshaisha.
Ninaomba mzazi wetu kubali kwamba tupate semina na mafunzo ya kutuwezesha ili tuwe na sisi sambamba na imani za uzalendo na imani za utaifa. Mwisho, na kutakia heri na kutakia afya njema, na natakia vile vile viongozi wote na wazee wetu waasisi wa taifa hili afya njema, lakini chonde chonde, mwenyekiti wa taifa, tuombee ruksa kwa tuombee na sisi tupate ruzuku kwa rais wa Tanzania ili tuendeleze uzalendo wetu na uaminifu wetu kwa vitendo vya hali na mali. Asanteni.